Siku zinazidi kuyoyoma kuelekea mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ya robo fainali tarehe 22 saa 10 kamili jioni. Na hii leo tunazungumza na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, atuambie yeye mtazamo wake, maoni yake, maombi yake, fikra zake kuelekea mchezo huu. Lakini kama ambavyo nakumbuka, mwaka huu ni mwaka wa kuandika historia mpya kwa Simba, kuandika historia mpya, historia nyingine nzuri ya kumvua ubingwa Wydad Casablanca, tukikumbuka vema historia ya mwaka 2003 ambapo wanasimba tuliandika historia mpya, tuliandika heshima mpya barani Afrika baada ya kufanikiwa kuivua Zamalek ubingwa mwaka 2003. Na mwaka huo mdhamini mkuu wa klabu ya Simba alikuwa ni Mohamed Dewji. Ukitazama jezi za wachezaji wa Simba utaona kifuani iko Metli kwa maana ya Mohammed Enterprises. Takumbushana mambo yalivyokuwa mwaka 2003, lakini vile vile tukiangalia maandalizi kuelekea mchezo wa leo, na kukumbusha tu kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Zamalek matokeo yake ndiyo ambayo yalimfanya Mohamed Dewji kuvua shati airport na kutembea kutoka airport mpaka uwanja wa Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, wakishangilia baada ya kufanikiwa kumtoa Zamalek. Tuko naye hapa Mohamed Dewji.
Jambo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari somo?
Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tuko vizuri bwana. Unaikumbuka vizuri 2003?
2003 kweli kwamba naikumbuka vizuri sana. Nakumbuka kabla tujaingia kwenye makundi, kwanza tulianza kucheza preliminary round.
Yeah.
Na tulicheza na timu ya Santos ya Afrika Kusini.
Yeah, Afrika Kusini. Yep.
Tumeenda kwao, mimi nakumbuka nilisafiri mwenyewe, tumeenda huko South Africa, tumedraw, tumerudi hapa, na wao walikuwa ni mabingwa wa South Africa. Tumedraw na tumeingia kwenye penalty. Mimi nakumbuka siku hiyo uwanja wa Uhuru tulipiga penalty labda 11 kwa 10. Kwani kila akipiga penalty anafunga.
Yeah.
Na goalkeeper wao alikuwa ni goalkeeper wa Bafana Bafana na goalkeeper wetu alikuwa Kaseja.
Yeah.
Kwa hivyo Mungu ametusaidia tumepita. Sasa hapo ndio tumeanza kucheza na Zamalek. Na muda huo Zamalek ilikuwa kwenye peak.
Yeah.
Yani ilikuwa kwenye peak, maana yake kwenye peak zaidi ya Al Ahly. Na ilishashinda mashindano ya Afrika takriban mara 5. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeanza Dar es Salaam. Nakumbuka Emmanuel Gabriel kafunga goli, tumeshinda goli 1. Sasa tumesafiri kwenda Cairo. Mimi nakumbuka nilienda mwenyewe, uwanja mzima ulikuwa unashangilia Zamalek. Yani sisi wana Simba tulikuwa wachache mno.
Yeah.
Lakini walitushambulia, mwisho wa jambo walipata goli mwishoni mwishoni.
Yeah.
Kwa hiyo tumeingia kwenye penalty na Mungu ametusaidia. Nakumbuka vizuri sana kulikuwa na kina Ramadhan Waso,
Yeah.
Christopher Alex ndio alifunga ile penalty ya mwisho.
Christopher Alex. Ya mwisho.
Na ilikuwa ni muujiza fulani.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa haijawahi kutokea? Na muda ule nakumbuka hizi timu za Kiarabu, kila timu za Afrika Mashariki zilikuwa zinaenda kufungua magoli 5, 6. Lakini ilikuwa kwanza tumevunja mwiko wa kwanza kuto kufungwa goli nyingi, lakini la pili kuenda kuwatoa kwao, na ilikuwa ni hatari.
Goli nyingi.
Na nakumbuka tulifika Dar es Salaam kulikuwa na watu zaidi ya 200,000 walifika. Kwa hivyo naikumbuka sana, na lile jambo ambalo limetokea kwenye historia ndio limenifanya mimi kuweza kuwekeza ndani ya Simba. Kwa nini nakumbuka nilikuwa nimekaa naye rais wa Zamalek muda ule.
Okay.
Nimemuuliza bajeti yenu ni shilingi ngapi kuendesha Zamalek? Halafu huku nahesabu bajeti yetu. Hapo mwanzoni nilikuwa ni mfadhili tu kwenye Simba.
Yeah.
Nimeona baada ya kumaliza ile mechi na baada ya kushinda na kuqualify, nimekaa na viongozi wa Simba, nimewaambia kwamba hatuwezi kushindana na hawa Waarabu. Wamesema kwa nini bana? Nasema kwamba sasa leo hii wewe unaendesha Volkswagen, Mwenzako anaendesha Benz, yani hauwezi kumpita kwenye spidi.
Uwezi.
Kwenye mwisho wa yote mpira unahitaji fedha, na lazima Simba sisi tuondokane na mfumo huu na tuingie kwenye mfumo wa uwekezaji, mfumo wa hisa. Na kama hilo haitawezekana, basi bora mimi nikae pembeni nikafanye mambo mengine.
Nijitoe.
Kwa hivyo watu walishangaa sana kwa nini nimesema kwamba hatutaweza kushindana na klabu hizi kubwa tukiwa na pesa ndogo. Kwa hiyo lazima sisi tutafute system ya kucommercialize. Kulikuwa na tatizo. Kwa hivyo mwanzoni nasema hapana, maana hii kitu haiwezekani. Kwa hiyo basi kama haiwezekani, mimi 2003 tumeingia, tumefight kwenye group stages, tumekuja watatu, na baadaye mimi nimeondoka, nimeenda kugombea ubunge Singida, nimekuwa mbunge, nimesaidia watu.
Okay.
Hapo ndipo baadaye ndio Simba wamekuja kukubali kwamba hapana, sasa Mo alicho kisema alikuwa ni sahihi, ndio tumefanya transformation.
Alikuwa sahihi.
Lakini 2000 fast forward 2023, right? Ni dunia tofauti,
Yeah.
mpira tofauti, Simba ni tofauti. Kwa nini Simba sisi kwenye miaka 5 hiyo kwamba sasa hivi tumeweza kufanya vizuri mno, tumefika, tumeingia kwenye 8 bora, na kusema kwamba ile experience ya kucheza mashindano ya kimataifa tunayo. Tumeenda kucheza zaidi ya nchi 22, 24, tumecheza away, lakini pia tumecheza na timu kubwa kina Berkane na Al Ahly. Kwa hiyo kuna confidence kubwa sana. Kwa hivyo mimi nimejaribu kufanya kazi karibu sana na CEO na mwenyekiti wa bodi kuwatayarisha vijana wetu kiakili, kisaikolojia. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaenda kukutana nao na kuwasomesha saikolojia kuweza kujiamini. Lakini la pili pia tunafanya mambo mengi ambayo kwa namna moja au nyingine itawasaidia wachezaji, lakini pia tuko makini kwenye mambo ya chakula na nutrition. Tuko makini kwenye mambo ya mazoezi na analysis ya kufanya ya wenzetu. Nimewaomba sana technical bench na kocha kwamba wajaribu sana kuona mechi zaidi ya 6 za Wydad za hizi karibuni, na wao pia tujue wanacheza tofauti wakiwa away, wanacheza tofauti wakiwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo kwa ukweli tumefanya jitihada zote, lakini pia tuna momentum nzuri.
Okay.
Tumetoka kumfunga Horoya goli 7, tumetoka kumfunga Vipers juzi, tumetoka kumfunga Mtani. Kwa hivyo na mimi niwapongeze wachezaji. Kwa nini wachezaji wamejituma, wako psychologically energized, wako physically, mentally energized. Kwa hivyo na issue ya motisha tutawapa motisha kubwa wachezaji.
Okay.
Kwa hivyo tumeweka mazingira au tumejenga mazingira ya kuiwezesha timu ya Simba kushinda. Ndio shabaha yetu.
Okay.
Na sio tu kushinda, tunaamini kwenye mioyo yetu kwamba Simba siku ya Jumamosi itaenda kumfu. Kwa nini hatuna namna, Ahmed? Unajua hii hadithi ya kila siku ya quarter finals na Simba imeingia kwenye top 10. Hii top 10 au 10 bora ya Afrika haitoshelezi.
Yeah.
Lazima tuingie kwenye top 5, na kuingia kwenye top 5 hakuna namna bali kumfunga Wydad au kumfunga Mamelodi au kumfunga Al Ahly au kumfunga Esperance.
Yep.
Hatuna namna.
Yeah.
Kwa hivyo hakuna yani shortcut.
Hamna shortcut.
Kwa hivyo hapa kilichobaki mbele yetu, yani sisi kama viongozi, nimeshirikiana kwa karibu sana na Try Again na Salim na CEO kwamba mazingira Ambayo tunawawekea wachezaji ni ya top class.
Okay.
Na tunawapa mbinu zote, iwe psychology, iwe strategy, iwe na kadhalika. Na siku ya Ijumaa mimi mwenyewe nitaenda kuwatembelea, nitaenda kuwapa motisha, lakini pia tutaona analysis fulani na movie fulani ambayo itajenga confidence kubwa zaidi.
Okay.
Na tunataka tuone, umeshawahi kumsikia Kipchoge? Kipchoge. Kwa tunataka kuona documentary ya Kipchoge kwamba huyu mtu anaweza kukimbia kilomita 42 chini ya masaa 2.
Mwanariadha.
Je, nini kinachoendelea kwenye akili yake? Je, nini alichofanya kujitayarisha kuweza kuingia kwenye mashindano haya na kufika yale malengo? Kwa hivyo hayo yote, lakini ni kwa kweli wapi tumefika, pali pazuri. Ni kupongeze wewe Ali, unahamasisha. Na mi nikwambie, siku ya Jumamosi sisi kama viongozi tumefanya kazi yetu.
Aha.
Wachezaji naamini watajituma na watafanya kazi yao, lakini hatutaweza kushinda bila kuwa na wanasimba 60,000 uwanjani.
Kabisa.
60,000 uwanjani.
Uwanjani.
Na mimi binafsi nisingependa hata nione kwamba kuna viti 4 5 ambavyo vimebaki.
Iko wazi.
Nataka siku hiyo mtu ambaye hajafika pale Mkapa afike, na tutaandika historia. Na tumesema kwamba tumefanya deal ya kununua vuvuzela, tutawapa vuvuzela, lakini pia kutakuwa na vuvuzela ambazo itakuwa zinauzwa kwa madiscount, lakini pia watu watakuja na mangoma. Yani siku hiyo iwe vurugu pale, hawa Waarabu wajue kwamba hii ni Simba na kuwe na hostility. Hostility Kiswahili unasemaje?
Mazingira kama ya wadui hivi.
Mazingira sio ya kirafiki,
Sio ya kirafiki.
uadui kidogo mbali, lakini mazingira sio ya rafiki, yani
Ajihisi kwamba hayuko sehemu salama.
salama. Yani kama ile ni kupiga zile, wanapiga zile za moshi, wanakuwa wanapiga mamoshi na kwepo, watu wanapiga kelele, alafu sio tu tukiwa tunashambulia.
Tunashambulia.
Mara nyingi naona, umeona juzi Simba na Yanga. Simba imemfunga goli Yanga, ile goli ya kwanza, wale watu walikuwa kimya dakika 90. Wenzetu wamekaa kimya dakika 90, alafu ile goli ya pili ndio imeingia, ndio mambo yamekwisha. Lakini tusiwacheke wenzetu, na sisi wenyewe tunafanyaga hivyo hivyo.
Tuko hivyo hivyo, ndio.
Sisi kwa bahati mbaya mpira umeingia, umefungwa, watu wameanza kukaa kimya. Tujifunze kwa wenzetu Waarabu, tujifunze kwa wenzetu Wazungu, yani wanashangilia tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naomba niwape confidence.
Aha.
Niwape confidence wana Simba, wanachama wa Simba, washabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla, kwamba mimi na imani kubwa sana, namtanguliza Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Wote tufanye dua siku hiyo, tumuombe Mwenyezi Mungu kwenye itikadi zetu, uwe Mkristo uwe Mwislamu, tumtangulize, lakini baadaye tuende tukaone mpira. Na mimi na imani kubwa siku hiyo Wydad lazima akae.
Okay. Unaamini tunaweza tukalitimiza hilo?
Nina?
Unaamini tunaweza tukalitimiza hilo?
Mimi nakwambia, mimi na imani kubwa mno, yaani kama matayarisho, kama ile psychology, kuwatayarisha wachezaji, technical bench, ushirikiano kati ya viongozi na wachezaji na technical bench ni fantastic. Yaani siku hiyo isipotokea tusiposhinda, basi Mungu hajataka. Lakini mimi naamini sana kwamba siku ya Jumamosi Wydad lazima akae, hatoki kwa Mkapa inshallah.
Insha Allah. Wydad ni timu ngumu na ndio bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Baada ya draw kutoka, Wapo ambao tayari wameshakata tamaa kwamba oh, tayari huyu ni mpinzani mgumu, ni mpinzani mgumu kwetu. Japo Simba tuna historia ya kucheza na mpinzani mgumu na tukapata matokeo. Ukiwa rais wa heshima, kauli yako kwa hawa ambao tayari wameshakufa mioyo yao ni nini kuelekea Jumamosi?
Kwanza mpira dakika 90, na kwenye Kiingereza tunasema it's not over until the fat lady sings.
Until it's over.
Umesikia? Na huko nyuma imeshawahi kutokea. Tumeifunga Al Ahly ambayo ilikuwa kwenye ubora wake mkubwa zaidi kuliko Wydad ipo leo.
Yeah, kweli.
Umesikia? Na sio mara moja. Tumemfunga mara mbili hapa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi naamini kwamba siku ya Jumamosi inshallah Mungu akitutangulia, mimi naomba sana mjitokeze wanasimba. Naomba hapo msituangushe. Wanasimba washabiki, tuanze kununua tiketi zetu leo ili tutoke tufike uwanjani, tujaze uwanja, tushangilie timu. Inshallah Simba itashinda.
Bila shaka umepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Robertinho baada ya kufanikiwa kuingia robo finali. Nini hasa umemwambia? Kwa sababu malengo yetu kama Simba ni kufika nusu finali.
Unajua mimi kila mara huwa namwambia kwamba lazima tuingie mpirani na tahadhari.
Yeah.
Tusijiachie. Tunafahamu kwamba kuna mlima mkubwa lazima tupande, tuwe na tahadhari, lakini pia tujaribu kupata magoli zaidi ya moja, ili tunajua kwamba baada ya mechi hii tunarudi Morocco, na kwenda kucheza na Wydad huko Morocco pia ni ngumu.
Yeah. Ni ngumu, yeah.
Kwa hivyo mimi na imani kubwa, na coach, lakini pia na imani kubwa na wachezaji. Kwa hivyo inshallah tumtangulize Mungu, tutafanikiwa inshallah.
Insha Allah. Ulifurahi wiki iliyopita baada ya kumfunga mtani?
Nimefurahi, lakini ukweli Wydad tafurahi zaidi. Hii mambo ya wenzetu haya ya kawaida hayo, ya kawaida. Sisi tunataka tufanye hii ndio tutafurahi.
Ndio. Yeah. Furaha yako itapitiliza ile ya 2003 ama hii itakuwa ni zaidi?
Mi naona hii itapitiliza.
Yeah.
Hii itapitiliza. Kwa nini hapa tukipenya, you never know. Mimi kila mara nawaambiaga tuko preliminary round, tunawaambia kwamba kwanza tukiingia kwenye group stages watu wanastuka, hapana tuna timu ngumu. Mimi nawaambia kwamba kwenye group stages anything can happen.
Yeah.
Na tumeingia mara tatu mara nne kwenye mashindano tofauti tofauti, we made it to the quarterfinals, so this is our chance.
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kubutua hiyo chance kila mara. Mara hii na Mungu atatusaidia inshallah. Inshallah.
Amin, amin. Basi tunashukuru.
Asante.
Asante sana.
Simba nguvu moja.
Nguvu moja.